Wakati serikali ikiwa imetoa kiasi cha shilingi bilioni 2.1 kugharamia elimu katika jimbo la Arumeru mkoani Arusha, Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kuchangiana kwenye masuala ya elimu badala ya sherehe, hatua ambayo watakuwa wameiunga serikali mkono katika kuwezesha wananchi hasa wanaotoka katika kaya duni kupata elimu. Haya yanajiri wakati viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge, madiwani na wadau mbalimbali wa elimu walipoungana katika jiji la Arusha kwa ajili ya kuanzisha mfuko wa kuwasomesha watoto wanaotoka katika kaya maskini. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi Noah Lembrice amesema serikali inaendelea kuboresha sekta ya elimu katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika jimbo hilo kwa kujenga miundombinu ikiwemo madarasa.
Mtu anaweza akatoa mchango mkubwa kwenye sherehe, kwenye vitu vya starehe, akajisahau katika swala la kuwekeza katika elimu.
Kwa mfano kama labda tungekuwa na ile, yani tungekuwa na ile desturi labda watu kuchangiana, unakuta mtu kwenye swala la elimu hawako tayari kuchangia. Kwa mfano nikiitisha tu labda nina send off, labda wanakuja wengi kuliko, lakini labda naitisha kusema labda jamani nisaidieni kuhusu elimu, sio rahisi wajitokeze, yani kuchangia.
Tuweke kipaumbele swala la elimu. Niko hapa nikifanya kazi na Rockland, ninafahamu namna ambavyo tunasukumana na wazazi kwa wajibu wao wa elimu ya watoto wao, kitu ambacho kwa kweli mimi wanakiona ni kitendo cha aibu sana. Mzazi wanatumia nguvu nyingi sana kumwelekeza kufanya wajibu wa elimu kwa mtoto wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, magari yanaweza akapata ajali hata kama una bima kubwa, bado ukapata wakati mgumu sana kureplace hiyo gari. Majumba yanapata ajali ya moto. Elimu peke yake ndio urithi wa muhimu kwa watoto wetu.
Serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya mambo makubwa mno. Kwa mfano, kwenye upande wa elimu tu, mwaka jana, kwa maana kwa kuingia mwaka huu, jimbo letu la Arumeru Magharibi kwa maana ya halmashauri ya Arusha DC, kwa upande wa elimu tumeletewa kiasi cha shilingi bilioni 2.1 kwa ajili ya kujenga madarasa kwenye shule za msingi na sekondari, ikimaanisha kwamba kila inapofika mwezi wa 12 watoto kuingia form 1 inakuwa ni mchaka mchaka kuwashika wazazi ili wachangie madarasa. Lakini naamini mwaka jana mwezi wa 12 na hata Januari hakuna mzazi aliyechanga darasa katika masuala ya ujenzi wa madarasa sekondari.